Hello wadai wangu, karibu sana tena ndani ya Msema Chochote. Uko na mimi hapa Msema Chochote. Ndugu yangu Neke, tulia tulia hapa, waenda wapi? Nataka nikuletee kastori kamoja tu kadogo nilikuwa nimeangalia. Unajua hii Kenya yetu inakuwa na vituko kweli. Hii dunia yetu kwanza, especially hii Kenya. Mtu asiwahi niondoa hii Kenya. Kenya kuna vituko. Kama ni uchawi, mpaka saa hii watu wanajionyesha kabisa, nakwambia mimi ni mchawi na hakuna shida. Na utanipeleka wapi? Sasa jamaa, niliangalia huyu jamaa mmoja ambaye alikuja hapa parliament, akawa amekuja na mwewe, ameweka mwewe kwa kichwa, kasema sasa mimi vile nimekuja hapa, tulia niwaambie wadau wangu, hii mambo ya finance bill tumeyamaliza, tumecross kila kitu. Hey, wacha venye watu wako mbioni, wengine maandamano, wanaangalia mambo ya finance bill kabisa. Watu wakaanza kuchaa hapo, mmoja, wa pili, wa tatu, mapaparasi pia wakajaa hapo. Hey, wacha nikuambie ndugu yangu, jamaa akawa anawapa story, anawaambia sasa mimi huyu kunguru wangu namtuma huko parliament. Anamwambia jamaa, vipi ukimtuma huko ataenda aipe hii finance bill, hii mambo yote iwe imetulia. Akawaambia tulia, niwaambie mimi naongea na huyu kunguru wangu, nafanya communication na yeye na ninamtuma, manake sisi hatuwezi ingia huko parliament, lakini huyu mwewe wangu ataweza kuingia hapo parliament. Nakwambia akienda hapo mambo iko sawa kabisa. He, wacha sasa jamaa makarau waangalie waone, hawa maaskari waangalie waone, ho kule kuna crowd of people, yani kuna watu wamekusanyana hapa, watakuwa wanafanya nini kweli? Huenda ikawa hawa watu wanapanga njama fulani. Jamaa makarau nao ni nani? Usicheze na wao. Walifanya kurusa tear gas hiyo pa jamaa, nani alisimama hapo mpaka mwenye mwewe mbio bana we, sema chochote, niko na wewe hapa, usitisike. Mimi nakuletea stori zote na kila kitu kinachoendelea hapa. Hayakuishia hapo jamaa. Unajua hii serikali yetu mahali imefika mpaka watu sasa wanaweza amua sasa, hata kama ni kuenda kwa uganga, kwa uchawi, ili waone kama wanaweza kusurvive. Niliona na huyu mzee mwingine, huyu mzee mwenye alikuja na hii honi, sijui ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, ni ya nini, naye akakuja mpaka hapo parliament kawaambia, wacha niwaambie, mimi nimetumwa na Mungu, sijui katumwa na Mungu mgani, lakini akakuja na hiyo, halafu akakuja na vitu vingine amebeba beba hivi. Nashangaa na huyu naye katoka wapi huyu? Kuulizwa jamaa, umetoka wapi? Anasema nimetoka Mount Kenya na nimekuja hapa hii mambo ya finance bill, nimetumwa, niko na ujumbe. Kafanya na yeye matambiko yake hivyo, kafanya hivyo, sijui ni kafara, sijui ni uchawi, sijui ni nini. Bana we, hii Kenya yetu, hii nchi yetu, tuko na vituko kweli. Na yeye kavifanya hapo. Sasa ndugu yangu, endelea kuwa hapa ndani ya Msema Chochote, nami Msema Chochote nitakuletea chochote kile ninachokiona hapo around kinaendelea kufanyika. Stay tuned. Thank you for supporting me. Like, subscribe na uweze kushare ili tuweze kufikia wengi, ili kila mtu aweze kuona ni nini kinachoendelea katika hii nchi yetu ya Kenya. Thank you.